Assalamu alaikum ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Ujua Talent. Ni siku na wakati mwingine tunakutana katika kupashana habari mbalimbali za michezo. Kubwa ni yaliyotokea katika upande wa magazeti. Bila kupoteza time, bila kupoteza wakati, moja kwa moja tunaenda kupashana ama kuanza kusoma katika magazeti ambayo yametufikia mezani leo. Kumbuka kabisa klabu ya soka Simba hii leo imeng'oa nanga majira ya saa 9 usiku kuelekea kule nchini South Africa kwenda kuifuata klabu ya soka ya Kaizer Chiefs ambayo ndio wanaweza kucheza nayo katika hatua ya hiyo robo finali. Sasa ni katika michuano hiyo ya klabu bingwa Afrika. Tunaanza moja kwa moja na gazeti la Mwana Sport katika upande wa magazeti ya kwamba hivi pasu kwa pasu, Yanga yaweka mtego, Simba yafunguka, bodi yaacha msala TFF, serikali yapunguza pressure. Hiyo ni gazeti la Mwana Sport, habari ya kwanza hiyo. Habari nyingine nakwambia hivi, Yanga mbele kwa mbele. Nyingine nakwambia hivi, Gomez yasema bahati yao tutawanasa tu. Gomez yasema bahati yao tutawanasa tu. Hilo ndio gazeti la Mwanasport. EPL leo Manchester United na Leicester City, uwanja Old Trafford. Hiyo ni gazeti la Mwanasport upande wa mbele. Upande wa nyuma, euro milioni 400 mkwanja atakaopiga Neymar kwa kubaki PSG hadi 2025. Hapo mastaa waliopiga pesa ndefu 2021 orodha yao yuko hapa. Brazil pia anatisha. Brazil pia anatisha. Huyu ndio Neymar da Silva. Yes, Neymar da Silva Junior katika ukurasa wa Mwanasport upande wa nyuma. Na tunakuja kwa gazeti lingine la Mwananchi kurasa ya nyuma katika upande wa michezo, Pirlo atimuliwa Juve kwa hasara. Pirlo atimuliwa Juve kwa hasara. Simba Yanga sasa zaitega TFF. Hapo kuna habari picha, hapo kuna wachezaji hao wengine wa AC Milan, na wengine ni wa Juventus hapo wakiendelea kuwania mpira. Hilo ni gazeti la Mwananchi upande wa nyuma katika upande wa michezo. Majira upande wa nyuma upande wa michezo wanakuambia hivi, waziri mkuu aingilia sakata la Simba Yanga, atoa agizo wizara TFF wahakikishwe mashabiki kuhusu viingilio vyao, wahakikishie mashabiki kuhusu viingilio vyao. Rekodi za Simba za waongezea hofu Kaizer Chiefs. Tanzania zapangiwa Botswana Namibia. Tanzania zapangiwa Botswana Namibia. Majira katika upande wa michezo na burudani, gazeti hili upande wa nyuma ndio lina taarifa sana namna hiyo. Na chana na gazeti hilo moja kwa moja naingia katika gazeti lingine, Habari Leo. Majaliwa ataka maelezo sakata Simba Yanga. Majaliwa ataka maelezo sakata Simba Yanga. Simba yaifuata Kaizer Chiefs. Sosha achelewesha ubingwa Man City. Hapo sasa. Dube anogesha mbio ufungaji bora ligi kuu. Udhamini waiongezea nguvu Simba Queens. Hapo sasa. Bali picha ni wachezaji wa klabu ya soka Simba wakipiga zoezi ama jaramba. Haya, gazeti la Habari Leo lina taarifa za namna hiyo. Naingia katika gazeti lingine la Nipashe katika upande wa michezo, lenyewe linasema hivi: Gomez aeleza jeuri ushindi Kaizer Chiefs, waondoka leo alfajiri kuelekea South, huku akitoa sababu ya kushinda nje ndani kuwa hapo sasa. Mbio CRDB Bank Marathon zapata usajili kimataifa. Greenwood aipiku rekodi ya Rooney hapo. Hiyo ni gazeti la Nipashe. Kwa kuna habari ya marathon hapa. Yes, tunaona wakimbiza baiskeli na picha zao ziko hapo. Achana na gazeti hilo, naingia katika gazeti la Uhuru. PM Majaliwa ategua sakata la Simba Yanga. Simba matumaini kibao Sauzi. Silaha fainali ufukweni hadharani. Ommy Dimpoz avuna wachumba kisa hija. Awilo au nadi utalii Kisarawe. Agizo, serikali imeagiza kupangwa haraka haraka tarehe ya mechi ya Simba na Yanga. Sakata la Simba na Yanga hapo. Tachana gazeti hilo la Uhuru, tunaingia moja kwa moja katika gazeti la Jamvi la Habari katika upande wa michezo. Linasema hivi: Waziri Mkuu atoa kauli kuahirisha Simba Yanga. Dube atajwa ufungaji bora. Aguero aomba radhi mashabiki Man City. TFF yabadilisha tena mchezo wa Simba.
Hapo sasa, kumbuka jana kulikuwa kuna mchezo Simba, leo itakiwa upigwe mchezo wa Simba na Coast, lakini Simba ishangoa nanga, kwa mchezo umefutwa tena umeahirishwa. Marekani yapitisha sheria ya dharura. Gazeti hili la Jamvi la Habari katika upande wa michezo na taarifa hii. Sasa hapa ndio kushika gazeti la Sport Extra ambalo litakuwa ndio la mwisho kwa hii leo katika meza yetu ya magazeti. Yanga yaigeuzia kibao Namungo, Gomez aimaliza Kaizer Chiefs kimataifa, Simba waondoka na kikosi kazi, kocha Yanga aitahadharisha Kaizer, Prince Dube aongezewa kasi ya mabao, serikali yatoa tamko rasmi kuahirishwa Simba Yanga, wakutana na TFF usiku, ishu ipo hivi hapo sasa. Wamiliki Arsenal wanazingua, kigogo Yanga SC aivaa bodi ya ligi, Yanga yageuzia kibao Namungo, Mastaa Simba TFF wametunyima milioni 200 hapo sasa. Afu top 5 ligi kuu bara, Simba pointi 61, Yanga pointi 57, Azam pointi 54, Biashara pointi 44, Kino Boys pointi 41 ni KMC. Hayo ndio yalikuwa yaliyojiri katika upande wa magazeti hii leo. Ndio umetufikia katika meza yetu. Kama kuna gazeti lote umelipenda, basi unaweza kujitafutia nakala yako alafu then ukaendelea kujisomea taratibu.